Naam, mpenzi mtazamaji wetu ambaye unatazama video hii kupitia channel hii ya Pharmacy Yetu, nikupongeze kwa kuwa umechagua kutazama channel hii. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na sisi pia tutakuja kuyafanyia kazi yale ambayo utakayokuwa umehitaji tuweze kuyafanyia kazi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kujifunza kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unaitazama video hii mahali popote pale ulipo, leo nimekuja na somo zuri sana ambalo naamini ya kwamba linaweza kusaidia, lakini pia naamini ya kwamba endapo tulifanyia kazi somo hili, naamini ya kwamba hautabaki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako na kila ambacho unachopenda tukifundishe, bila shaka tutakuja kufanya hivyo. Basi moja kwa moja niingie kwenye somo ambalo leo tumekuandalia. Somo letu leo nasema jinsi ya kutoa mimba kwa njia rahisi sana. Jinsi ya kutoa mimba kwa njia rahisi sana, lakini pia njia hiyo haitaweza kuacha uchafu ndani ya tumbo lako endapo utaweza kunisikiliza kwa makini kabisa, mpenzi mtazamaji wangu. Nimekuwa nikipokea message nyingi za watu wakihitaji niweze kuzungumza nao na kuwapa ushauri namna wanavyoweza kufanya, lakini unajua kwamba channel hii ni channel kubwa sana, tunafundisha mambo mengi mazuri. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuzungumza na kila mtu kwa wakati. Kwa hiyo nikaona kwamba sio vibaya tukiweza kushirikiana kwa pamoja kupitia channel hii ili kwamba tuweze kujifunza kwa mapana zaidi, na hata wale ambao walikuwa wanatamani kuniuliza waweze pia kuuliza, lakini pia hata wale ambao walitamani kunipongeza waweze kunipongeza. Nimesema jina langu naitwa Dr. Tobias, nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunielewa sawa sawa. Zipo njia nyingi za kuweza kutoa mimba. Kwenye chaneli hii tumefundisha mambo mengi sana, ingawa hatufundishi kutoa mimba tu, isipokuwa tunafundisha hata mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia kwenye masuala mazima ya familia, kwenye swala zima la malezi na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Sasa basi, leo njia ambayo nimekuandalia naamini ya kwamba itakuwa ni njia nzuri, njia rahisi, njia nyepesi ambayo nimesema kwamba haitaacha uchafu ndani ya tumbo lako. Jambo la kwanza nimesema au niseme tu kwamba ili uweze kupata mimba au matokeo ya mimba ni baada ya kuwa umefanya tendo la ndoa. Ingawa mtu anaweza kupata, mwanamke anaweza kupata mimba bila hata kufanya tendo la ndoa, zipo njia hizo, lakini point kubwa ni kwamba 90% yanaopata ujauzito wanapata ujauzito kwa sababu wamefanya tendo la ndoa. Sasa mimba ni matokeo ya tendo la ndoa. Naamini kwamba mpaka hapo umeweza kunielewa ili kwamba niweze kuendelea mbele. Sasa basi, watu wengi au wamama wengi, mabinti wengi wanapata ujauzito kwenye mazingira ambayo wakati mwingine hawakutegemea kwamba wangeweza kupata ule ujauzito. Na isitoshe inafika hatua sasa hata yule kijana ambaye ni baba kijacho anakataa ujauzito. Sasa mme au mchumba au mpenzi anapokataa ujauzito, maanake ni kwamba amekuweka kwenye matatizo mengine ambayo wakati mwingine yatakufanya uweze kukosa amani. Sasa basi, lazima tukubaliane kwamba kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa au kabla ya harusi, lazima ukubali kwamba ni dhambi ambayo unakumefanya. Kwa Kiswahili kingine, umefanya uzinzi. Sasa basi, endapo utakuwa umepata ujauzito huo, kabla ya kufikiria kutoa, jambo la kwanza lazima ufahamu ya kwamba kutoa mimba kwa hapa nchini kwetu ni kosa la jinai. Ni kosa kubwa sana kutoa ujauzito, Ni kosa kubwa sana kutoa mimba kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unapotoa mimba, maana yake ni kwamba umefanya kosa la kisheria, lakini pia unaweza kuhukumiwa, kwa sababu sheria inasema kwamba unahukumiwa kama muuaji, kwa sababu umeua, ni kama muuaji. Kwa hiyo hukumu yako inakuwa ni ya mtu muuaji. Maana yake ni kwamba hata mbinguni au peponi utahukumiwa kama muuaji. Sasa hilo lazima pia tuliweke vizuri, ili kwamba tusiende kwenye mambo mengine kabla hili kwanza hatujalimaliza. Sasa basi, endapo utakuwa unahitaji kutoa mimba na ungependa uchafu wote uweze kuisha ndani ya tumbo lako, kwa sababu lazima ufahamu ya kwamba ukifanya kosa kidogo kwenye swala zima la kutoa ujauzito, ni kwamba unaweza ukajikuta umepoteza maisha yako, lakini pia licha ya kupoteza maisha yako utaacha majonzi makubwa sana kwa upande wa ndugu zako na jamii kwa ujumla, lakini pia sisi kama taifa bado tunakuhitaji, bado tunakutegemea. Sasa basi, ili uweze kufanikiwa kutoa mimba na usiache uchafu ndani ya tumbo lako, lakini pia ukumbuke kwamba unapotoa mimba, wengi wanaotoa mimba wanatoa mimba kwa siri kubwa. Wanatoa mimba kwa siri kubwa sana, kwa sababu nimesema ni kosa la jinai. Na ikifahamika kwamba ulikuwa unajaribu kutoa mimba, lazima utashitakiwa kama muuaji, kama jambazi la kike. Sasa ili usiweze kufahamika kwamba umefanya kitendo hicho, nisikilize kwa makini ili kwamba nikupe mbinu ya namna ya kuweza kufanikiwa kufanya jambo hilo kwa kishindo kikubwa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, njia ya kwanza kabisa ambayo itakuacha salama ni kwamba lazima mimba hiyo uweze kuilea kwa muda wa miezi 9. Mimba hiyo lazima ukubali kuilea kwa muda wa miezi 9. Ikifika miezi 9, mimba hiyo sasa, hata bila kuingia gharama ya kununua vidonge vya kuweka sehemu za siri kwenye kinywa wapi, mimba hiyo itaweza kutoka yenyewe kwa sababu muda wake utakuwa umeshawadia. Sasa muda ukishawadia ambao ni miezi 9, maana ni kwamba utapata tu uchungu ambao utakusababisha wewe uweze kupush, hatimaye mtoto aweze kuzaliwa. Na akishazaliwa, sisi wanajamii tunahesabu kwamba umepata zawadi nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umepata zawadi nzuri ya kike, umepata zawadi ya mtoto wa kiume, umepata zawadi ya mapacha. Kwa hiyo jamii yote na Watanzania kwa ujumla watafurahia kwa sababu umepata zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anayechukia mtoto. Ndio maana hata jirani yako ambaye unahisi ya kwamba ni mchawi anao watoto. Ndio maana hata yule ambaye unahisi ya kwamba ni mtu mbaya sana, ana roho mbaya sana, hafai kwa lolote, hana msaada wowote, matendo yake ni mabaya, mawazo yake ni machafu, matendo yake hafai kwenye jamii, matendo yake hafai kanisani. Ukiangalia kwa makini utagundua pamoja na kwamba ana mapungufu yote hayo, utagundua kwamba ana watoto, kwa maana kwamba watoto au mtoto ni zawadi kabisa special ambayo inayotoka kwa Mungu. Sasa watu wengi wanaogopa kwamba endapo atabaki na mimba, endapo atabaki na ujauzito, anawaza mbele kwamba ni nani atakayeweza kumsaidia yule mtoto, kwa sababu baba yake ameikataa mimba, nani atakayemlea mtoto yule? Nataka nikwambie jambo moja ya kwamba hakuna mtu yeyote duniani ambaye alishawahi kupata zawadi ya mtoto alafu mtoto yule akatembea uchi kabisa, uchi wa mnyama kuanzia ile siku ya kwanza, akamaliza miaka 7, akamaliza miezi 10, akamaliza miaka 20, kwamba hana baba, amekosa nguo, anatembea uchi wa mnyama. Hapa duniani hatujawahi kumuona. Kwa hiyo swala la kutoa mimba kwa kisingizio kwamba mimba imekataliwa na baba, kwa hiyo unaamua kufanya mauaji kwa kigezo kwamba hakuna ambaye atakayekuhudumia, maanake ni kwamba unaidanganya jamii, maanake ni kwamba unatudanganya pia hata sisi, unatufanya kwamba sisi pia tuna mapungufu ya uelewa, kitu ambacho sio kweli.
Kwa la msingi zaidi lazima ufahamu ya kwamba hata kama upo kwenye masomo, hata kama babako atakuwa ni mkorofi kiasi gani, tumeona wazazi wengi ambao ni wakorofi sana, wazazi ambao ni kama akizungumza ni kama anaweza akamchinja mtu, lakini binti yake anapata mimba, baba anakuwa mpole tu kwa sababu no way out, imeshatokea, atafanya nini? Haina namna, hawezi kukuchinja. Sana sana atakachokifanya atakufukuza utoke kwenye mikono yake, utoke kwenye familia yake, ili kwamba uende mbali kusikojulikana, lakini bado tu utaendelea kuwa hai. Kwa hiyo njia salama kabisa, jambo la kwanza ni kulea mimba kwa muda wa miezi 9, hatimaye mtoto atazaliwa. Na mtoto akishazaliwa, tunaamini ya kwamba itakuwa ni zawadi kwa Watanzania, tunaamini ya kwamba itakuwa ni zawadi kwa familia. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile ya msingi ambayo unayoweza kunieleza kwamba dokta, mimi natoa mimba kwa sababu na sababu ya msingi sana ambayo inayosababisha mimba hii au ujauzito huu niweze kutoa. Hauna sababu ya msingi yoyote ambayo unayoweza kutueleza sisi kama Watanzania ili tukuelewe eti kwa sababu unataka kutoa mimba eti tutakukubalia kwamba sababu zako ni za msingi. Hakuna sababu ya msingi yoyote ile inayomfanya mtu kutamani kutoa mimba. Hakuna sababu kama hiyo duniani. Otherwise, unless labda kama utakuwa una magonjwa, wewe ni mgonjwa, upo kwenye mazingira fulani, umepata ajali, umepata hitilafu, kuna tatizo ambalo limetokea na wakati wewe ni mjamzito, na madaktari wathibitishe kwamba kweli ili mtu huyu aweze kuwa mzima lazima tutoe mimba yake hii, hapo tunaweza kukubali. Lakini kwa maneno mengine kwamba wewe bado ni mwanafunzi, wewe bado si umefanya nini, umechepuka, umefanya 1 2 3, hizo sababu sio za msingi. Kwa la msingi zaidi, lea mimba yako, miezi 9 ikifika utajifungua. Na kama basi utakosa namna ya kuweza kumhudumia mtoto wako, tupigie simu sisi, tutakupa pesa ili kwamba uweze kumlea mtoto wako. Tuamini ya kwamba mtoto ni zawadi nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo tutakayo kufanya baada ya hapo ni kutubu dhambi yako ya kuwaza kuua. Ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Lazima ufanye toba ya kweli kwamba lazima ufikirie kwamba wewe siku ya mwisho utakwenda sehemu gani, peponi utaingia au mbinguni utaenda, kwa matendo hayo ambayo uliokuwa unataka kuyafanya. Kitendo cha kuwaza kutoa mimba tayari umeshaua. Wewe ni muuaji, ni jambazi kama majambazi wengine. Najua kwamba video hii hautaweza kuipenda, naamini ya kwamba video hii hautaweza kuifurahia kwa sababu ninazungumza ukweli kabisa wa Mungu kwamba kutoa mimba ni dhambi kubwa kabisa kisheria, lakini pia hata Mwenyezi Mungu anachukia. Subhanahu wa Ta'ala anachukia. Hakuna Mwenyezi Mungu hayupo, hakuna mwanadamu wala sio Mungu anayefurahia kuona vitendo kama hivyo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha kuacha matendo mabaya. Ni kipindi cha kuacha kufanya zinaa ambazo hazina msingi. Ni kipindi cha kuwa makini. Lazima ufahamu ya kwamba kuna magonjwa mengi, kuna ukimwi, kuna kaswende, kuna kisonono na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Sasa endapo sisi kama taifa tutakubali kumrudia Mwenyezi Mungu, na kwambia kweli maisha yetu yatafanikiwa, lakini pia maisha yetu yatabarikiwa. Tofauti na hapo, endapo utaendelea kutoa mimba ya kwanza, utatoa mimba ya pili, utatoa mimba ya tatu, unajitengenezea laana we mwenyewe kwenye maisha yako. Unatengeneza mazingira ya kulaaniwa. Yani ndio maana unajikuta kwamba watu wengi wanafanya biashara, biashara hazifanikiwi. Wanafanya hiki hakifanikiwi. Wanakwenda kule hawafanikiwi. Kwa nini? Wanashindwa kuelewa. Inafikia tu wanahisi ya kwamba huenda wamerogwa, kumbe hawajarogwa. Isipokuwa kuna laana ya mauaji ambayo kuna damu ambazo zimemwagwa nyuma zinazowafuatilia kwenye maisha yao. Maana ni kwamba huwezi kuwa muuaji alafu ukaendelea kufanikiwa kwenye maisha yako. Huwezi kuwa ni muuaji alafu ukapata amani kwenye ndoa yako. Huwezi kuwa muuaji alafu ukafanikiwa kwenye biashara. Huwezi kufanikiwa kwenye masomo yako. Huwezi kufanikiwa kwenye future yako, kwa sababu kuna kitu ambacho nyuma yako kinacholia. Kuna watoto nyuma yako wananungunika, umetupa chooni, umetupa wapi? Kuna watu ambao wanalia kwa uchungu kwa ajili yako we mama. La msingi zaidi nimesema tumrudie Mwenyezi Mungu, tuache zinaa. Uache zinaa, utulie kwa mme wako, utulie kwa mchumba wako. Masuala ya kuchepuka achana nayo. Kama ni mwanafunzi, ni kuombe zingatia masomo sana.
Zingatia masomo sana kuliko kitu kingine chochote kile ambacho unachokiwaza. Ukifanya hivyo, nakwambia ukweli, mambo yako yatakuwa ni mazuri sana. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru tu kwa sababu umeendelea kufuatilia video zetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Pharmacy Yetu, ni kuombe kwa moyo mweupe, kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, weka maoni yako, na si pia tutakuja kuyafanyia kazi yale ambayo utakokuwa umehitaji tuweze kuyafanyia. Mimi sina mengi zaidi. Uwe na wakati mwema, uwe na siku nzuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza.